Matumizi yako kwa siku ni shilingi ngapi? Asubuhi mpaka unaenda kulala.
Kusema ukweli mi naishi nyumbani, mi naishi nyumbani.
Unazeeka, tafuta Bwana, unazeeka.
Kwa hiyo matumizi nayotumia labda kwenye nauli.
Take this. Ah, Fefe, ulishawahi kufumania?
Hapana.
Kumfumania mpenzi wako?
Sijawahi na sina na sina.
Okay. Ulishawahi kufumaniwa?
Sijawahi.
Ulishawahi kusalitiwa, kuchitiwa na mpenzi wako?
Sijawahi.
Makofi.
Ulishawahi kumchiti?
Kumchiti mpenzi wangu? Sijawahi. I'm a loyal, I'm a loyal.
Okay.
Girl. Sijawahi kucheat.
Yes bwana, what's good, what's up? Ni hali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. This is QOS Quick on Second. Tunakwenda kumuuliza mwanadada maswali ambayo atajibu ndani ya sekunde moja tu kuhusiana na maisha yake na kila kitu ambacho kinamuhusu kwenye maisha yake ya kila siku. So guess what, tuko na mrembo hapa. Mambo bwana?
Poa, za wewe?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Flora Peter Kusamba.
Majina ya utani au nickname?
Fefe.
Fefe, umri wako ni umri, una miaka mingapi?
22.
Origin?
Sukuma. Sukuma Nyamwezi, yaani in short mtu wa Tabora, Nyamwezi.
Fefe ni mtu wa aina gani?
Charming.
Unapenda nini?
Mpira.
Haupendi nini?
Unafiki.
Kitu gani ambacho unakipatia kipaumbele kwenye maisha yako?
Mimi mwenyewe.
Okay, kwenye mwili wako hapo Fefe, kiungo gani cha mwili ambacho ni cha muhimu sana ambacho yani ni kama icon yako kwamba mtu akikuona nacho mara ya kwanza basi utatamani akuone nacho hicho?
Macho.
Na kiungo gani ambacho ukipewa nafasi ya kubadilisha leo basi utakibadilisha?
Sijaona. Navipenda vyote.
Imetokea nafasi hapa au kuna shida fulani kati ya shosti yako na mpenzi wako, umepata matatizo na unatakiwa umsaidie mtu mmoja tu, utamsaidia nani kwa mara ya kwanza?
Mpenzi.
Diamond hapa, Alikiba hapa, unaenda kwa nani?
Mondi.
Nandy, Zuchu.
Nandy.
Simba, Yanga.
Yanga.
Your favorite color?
Purple.
Chakula chako pendwa kipi?
Chips.
Kinywaji chako pendwa kipi?
Mocktail.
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 Mkoa gani ambao unaupenda zaidi nje na Dar es Salaam na ulikozaliwa?
Arusha.
Mkoa gani ambao unaona kabisa huu mkoa ni jau? Au upendi yani?
Mbeya. Mbeya na huu mkoa gani huu? Morogoro na Dodoma.
Na Dodoma. Okay, kitu gani ambacho unakipatia kipaumbele zaidi kwenye maisha yako kila siku yani? Lazima ukifanye.
Kusali na kuinteract.
Una tabia gani nzuri ambazo unazo?
Tabia Moja.
Moja tu.
Kusaidia.
Tabia mbaya ambayo unajua wewe unayo tabia gani?
Ah, tabia mbaya. Hata sijui, lakini labda kuna tabia mbaya zingine nazifanya mtu anaziona ni mbaya, it's okay, lakini tabia mbaya, kwa kweli sijui.
Mwanaume akiwa yuko vipi au unamkataa, unamwona huyu mwanaume ambaye hana maana, ni mshamba?
Mwanaume bisho anavaa Crocs, mwanaume anavaa mabwanga sijui manini, yani mwanaume ambaye hajakaa gentle. Unajua kuna ile appearance tu mtu anakuwa nayo, unaona kabisa hata kama sio mtu wa maana, lakini unamuona wa maana akiwa gentle tu yani.
Na mwanaume aina gani ambaye unamkubali? Akivaa vipi unaona huyu mwanaume wa maana, unaweza kukaa naye?
Casual.
Uko single or taken?
Single but taken.
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
How?
Si unakuwa single lakini unaamini kwamba someone will take me, ndio inaitwa single but taken.
Kitu gani ambacho unakipenda kwenye mahusiano?
Kuwasiliana kwa sana, any care short.
Moments ambazo unaikubali ukiwa na mpenzi wako ambao unapenda kabisa hapa akufanyie kitu gani?
Driving dates, kudrive dates nights, kusafiri pamoja, having fun, kwenda kuangalia mpira pamoja.
Kiwango gani cha pesa ambacho ulishawahi kukishika kirefu kuliko vyote?
Milioni 3.
Hapo ulipo Fefe, una shilingi ngapi? Hapo ulipo, yani hapo ulipo, bila kuangalia kuna mfuko wapi pembeni vile akaunti yako, lakini hapo ulipo una shilingi ngapi?
Hata izidi nahisi 20,000.
Moments gani ambayo ulishawahi kukukuta Ilikuwa ya kukudhalilisha, kukuaibisha, hautakuja kuisahau?
Moments.
Ndio kudhalilisha mbele za watu.
Kuanguka, kukimbizwa na mbwa afu nikaanguka kwenye shimo. Afu watu walikuwepo wengi.
Okay, kitu gani ambacho cha kijinga sana ushawahi kukifanya?
Cha kijinga. Na nimefanya vitu vingi vya kijinga, lakini Kimoja, nahisi most of the crazy things nazifanya nikiwa naangalia mpira.
Kimoja.
Kuna zile reaction fulani nakuwa nafanya, nasimama, nashtuka, nafanya nini, yani hivyo. Kwa hiyo kuna vile vitu vya funny funny vina
Starehe gani muhimu kwenye maisha yako unapenda kuifanya?
Mpira jamani, mpira na kutoka.
Vilevile unatumia utumie
Kwa kiasi, Kwa kiasi, ndio maana nikakwambia napenda mocktail.
pombe? Matumizi yako kwa siku ni shilingi ngapi? Asubuhi mpaka unaenda kulala.
Sema ukweli mi naishi nyumbani. Kwa hiyo matumizi nayotumia labda kwenye nauli.
Take this. Fefe, ulishawahi kufumania?
Hapana.
Kumfumania mpenzi wako?
Sijawahi na sidhani.
Ulishawahi kufumaniwa?
Sijawahi.
Ulishawahi kusalitiwa, kuchitiwa na mpenzi wako?
Sijawahi.
Ulishawahi kumchiti?
Kumchiti mpenzi wangu? Sijawahi. I'm a loyal girl. Sijawahi kucheat.
So moment gani ambayo unaikumbuka kwenye mahusiano ambayo hutakuja kuisahau ili kupendezesha, yani ulikuwa so excited?
Kusafiri na mpenzi wangu.
Kwa hiyo ulikuwa excited na nini hapo kwenye kusafiri? Kipi ambacho kilitokea ambacho hiki hapa bana, mimi hapa kilitokea na mpenzi wangu, I'll never forget it.
Hivyo kwenye gari kumwimbia, kumuonesha my crazy side. Unajua siku zote ukiwa na mtu wako unamuonesha crazy side yako nyingine, kwa ile kumwimbia, kumsumbua sumbua, kufanyaje hivyo, kuimbiana, those things.
Fine, mpenzi uliye naye saizi mnatoboa naye ndoa au mnarushana rushana hapa kati?
Nimekwambia I'm single but taken. Yaani sasa hivi
Yaani hiyo taken tunaiongelea sasa.
Taken, okay.
Utafika naye kwenye ndoa au mnaisha naye njiani?
I don't know.
Basi nikuulize, kwa mahusiano yako ambayo ulionao saizi, mahusiano yako yako moto au yako baridi?
Joto. Yaani vugu vugu.
Mara yako ya mwisho kufanya mazoezi ilikuwa lini? Je?
Mazoezi gani? Mazoezi.
Mazoezi eh. Wewe ulijua nini?
Sijui. Mazoezi sijawahi kufanya mazoezi.
Wewe mazoezi hujawahi kufanya?
Kumbuka. Mazoezi, kufanya mazoezi ya kwenda gym nini au?
Hayo hayo.
Ah, nishafanya lakini si 3 years zilizopita.
Fefe, unajiona wapi miaka 3 mbele?
A good motivator. Najiona yani najiona tu mtu fulani tu hivi amazing, atakuwa na vitu vyake, atakuwa independent woman inshallah.
Bora ugali dagaa kwenye amani au wali nyama vitani?
Aki alai. Naenda na wali nyama vitani.
Okay, your favorite color kwa kumalizia.
Purple, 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 black.
Okay. Uliniambia mtu sahihi kwenye maisha yako au mtu muhimu kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Nje na wewe, nataka nje na wewe. Mtu gani muhimu kwenye maisha yako?
Wazazi wangu, familia yangu kwa ujumla.
Elimu au pesa?
Pesa.
Mimi naona elimu na fedha, bora elimu. Unanunua gari, unashinda kusema uendeshaji, unaanza kulisukuma.
Gari kwanza au nyumba kwanza?
Nyumba. Bora nianze pa kuishi, nipate pa kuishi. Kuhusu usafiri nitapata tu, lakini nipate sehemu ya kujiweka.
Kitu gani ambacho unakiamini kwenye maisha yako kwamba hiki hapa, vitu vitatu ambavyo unaviamini kwenye maisha yako kwamba vinaweza kukupelekea kwenye mafanikio yako direct? Vitu vitatu unavyoviamini kwenye mafanikio.
Confidence, kibali, kuwa na kibali, kukubalika.
Kitu cha mwisho kipi?
Hekima.
Okay, una kipi cha kuambia watazamaji hapa? Lastly, kwa kumalizia kabisa.
Nachopenda kuambia kwamba tujikubali, tujipende, tusijifeel inferior. Yeah, insecurities zipo lakini tuendelee kujiamini kwa sababu confidence is the real booster.
Okay, bwana, tulikuwa na Fefe hapa kama ambavyo umeweza kumsikia. Mengi ameweza kuyaongea hapo. Ameweza kufunga maisha yake pengine kwa asilimia 5 na kuendelea. So it was a good time with Fefe. Bwana, mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. This is QOS Quick on second, tukutane tena next time.